Mei 6 mwaka 2024. Karibu katika Jambo Duniani. Mimi ni Esther Chilato. Nchi ya Chad inafanya uchaguzi wa rais leo Jumatatu Mei 6, 2024 baada ya miaka mitatu ya utawala wa kijeshi, uchaguzi ambao ni wa kwanza kwenye kanda ya Sahel tangu eneo hilo liliposhuhudia wimbi kubwa la mapinduzi ya kijeshi. Uchaguzi huo ulipangwa kwa dhamira ya kuhitimisha miaka mitatu ya utawala wa mpito wa kijeshi chini ya Mahamat Idriss Deby aliyechukua madaraka mwezi Aprili mwaka 2021 baada ya waasi kumua baba yake Idriss Deby aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu wa Chad. Hata hivyo, kura ya leo huenda itaimarisha zaidi nafasi ya Mahamat kama mtawala wa taifa hilo na kuzima ndoto ya kufunguliwa milango ya demokrasia, na kiongozi huyo anatarajiwa kupata ushindi, ingawa mpinzani wake mkuu Success Masra amekuwa akivutia wingi wa wafuasi kwenye mikutano ya kampeni kuliko ilivyotarajiwa. Vituo vimefunguliwa saa 1 asubuhi na vinatarajiwa kufunguliwa saa 11 jioni. Raia milioni 8.5 wana haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi huo wa leo, na wanajeshi tayari walianza kupiga kura mapema siku ya Jumapili. Matokeo ya awali yanatarajiwa kutangazwa Mei 21 na matokeo kamili yatatolewa Juni 5. Iwapo hakuna mgombea atakayepata zaidi ya asilimia 50 ya kura, kutakuwa na duru ya pili ya uchaguzi mnamo Juni 22. Kenya Jumapili imesema kwamba idadi ya vifo kutokana na mvua kali na mafuriko ya wiki kadhaa imeongezeka hadi 228 na kuonya kuwa hakuna dalili ya afueni wakati huo. Huku Kenya na Tanzania zikiepuka madhara makubwa ya kimbunga Hidaya ambacho nguvu zake zimepungua baada ya kufika katika nchi hizi mbili siku ya Jumamosi. Serikali mjini Nairobi imesema nchi hiyo inaendelea kukabiliwa na mvua kubwa na hatari ya mafuriko zaidi na maporomoko ya ardhi. Huko magharibi mwa Kenya, mto Nyando ulivunja kingo zake Jumapili asubuhi na kukikumba kituo cha polisi, shule, hospitali na soko katika mji wa Ahero katika kaunti ya Kisumu. Polisi wamesema hapakuwa na ripoti za mara moja kuhusu maafa, lakini polisi wa eneo hilo wamesema viwango vya maji vinazidi kuongezeka na kwamba daraja kuu nje ya Kisumu kwenye barabara kuu kuelekea Nairobi lilijaa maji. Wiki kadhaa za mvua kubwa isiyokuwa ya kawaida iliyosababishwa na upepo wa baharini wa El Nino imesababisha maafa na uharibifu katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki, eneo lililo katika hatari kubwa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, na zaidi ya watu 400 walifariki na maelfu wengine kukoseshwa makazi yao katika nchi kadhaa, huku mafuriko na maporomoko ya matope yakisomba nyumba, barabara na madaraja. Na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu Jumapili amesema kwamba serikali yake imepiga kura kwa kauli moja kufunga ofisi za kituo cha matangazo cha Al Jazeera kinachomilikiwa na Qatar. Netanyahu alitangaza uamuzi huo kwenye mtandao wa X, lakini maelezo kuhusu athari za hatua hiyo kwa kituo hicho, lini itaanza kutekelezwa au ikiwa hatua hiyo ni ya kudumu au ya muda, hayakutolewa wazi mara moja. Mwandishi wa Al Jazeera katika idhaa ya Kiarabu amesema uamuzi huo utaathiri matangazo yake nchini Israel na Jerusalem Mashariki, ambako kituo hicho kimekuwa kikipeperusha matangazo ya moja kwa moja kwa miezi kadhaa tangu shambulio la Oktoba 7 ambalo lilichochea vita huko Gaza. Wakati huo huo, vyanzo vya ulinzi na usalama wa raia vimesema kuwa shambulio la anga la Israel la hapo jana limeua watu wanne wa familia moja katika nyumba kwenye kijiji cha mpakani kusini mwa Lebanon. Watu hao waliuawa katika kijiji cha Meis el Jabal ambacho kimekumbwa na uharibifu mkubwa katika majibizano ya mashambulizi ya mara moja kati ya Israel na kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani tangu kuanza kwa vita huko Gaza Oktoba mwaka jana. Katika taarifa yake, Hezbollah imesema ilirusha dazeni ya rocket kwenye mji wa Israeli wa Kiryat Shmona, mji wa kaskazini mwa nchi ulio karibu na mpaka wa Lebanon, katika shambulio la kulipiza kisasi. Vyanzo vya usalama vinasema zaidi ya wanachama 250 wa Hezbollah na raia 75 wameuawa katika mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon tangu Oktoba. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz pamoja na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp channel pamoja na X. Mimi ni Esther Chilato.